Kwa adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, tunafungua rasmi wiki ya damu takatifu katika kanda yetu ya Dodoma tarehe 24 mwezi wa 6 hata tarehe 1 mwezi wa 7. Na katika wiki hii ya damu tutaongozwa na ujumbe mkuu wa msalaba. Tukikumbuka mwaka jana tulitafakari kuhusu agano, mwaka huu ni msalaba. Tunapotafakari kuhusu tasawufi ya damu takatifu ya Yesu, ina alama kuu nne zinazosaidia kuelewa zaidi tasawufi ya damu takatifu ya Yesu. Ya kwanza ni agano ambayo tulitafakari mwaka jana. Ya pili ni msalaba ambayo tutatafakari mwaka huu. Ya tatu ni kalisi, kikombe cha damu takatifu, na ya nne ni mwana kondoo. Hizi alama nne zinatusaidia kuelewa kwa undani tasawufi ya damu takatifu ya Yesu. Na katika maandiko matakatifu, msalaba mtakatifu umeelezwa sehemu nyingi, umeelezwa kwa namna nyingi. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 18, kama tulivyoandika kwenye bango letu, msalaba ni nguvu ya Mungu, ni hekima ya Mungu kwa wale ambao wanapotea, kwa wale ambao hawafahamu, kwao ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaoamini, msalaba ni hekima ya Mungu na nguvu ya Mungu. Lakini pia msalaba ni fahari yetu. Huwa tunaimba sisi, lakini inatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba ni fahari yetu, wala sio kitu kingine. Katika wiki hii ya damu takatifu ya Yesu, kwa mada hiyo ya msalaba, nawaalika sana ndugu zangu, tufike tujifunze mengi, kwa sababu katika mada hiyo tutafundishwa, tutatafakari kuhusu asili na siri ya msalaba. Tutatafakari msalaba katika Agano la Kale na Agano Jipya. Tutatafakari msalaba na tasawufi ya damu takatifu ya Yesu. Tutatafakari pia msalaba katika maisha yetu kama chombo cha wokovu, cha matumaini, lakini pia cha mateso. Hayo ni mambo ambayo yatajiri katika wiki hii ya damu takatifu ya Yesu. Tunapomwangalia Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu, yeye pia ana mafundisho mengi kuhusu msalaba. Fundisho kubwa analosema ni msalaba ni kitabu kikubwa. Fungua ukurasa mmoja baada ya mwingine ukisome. Sisi tumezoea kufikiri, kuangalia msalaba kama mti ambapo kuna mtu amelazwa pale juu yake. Gaspari anabadilisha, anageuza mtazamo. Msalaba ni kitabu. Kama vile ambavyo tunakuwa na kitabu, tunasoma na tunafungua ukurasa mmoja baada ya mwingine, ndivyo anavyofananisha msalaba na kitabu. Maana yake, kwa kuangalia msalaba, kwa kutafakari msalaba, tunapata ujumbe mbalimbali, tunapata mafundisho mengi.
Na Gaspari anasema fundisho kubwa na la kwanza ambalo tunalipata katika msalaba kama kitabu ni upendo upeo wa Mungu kwa mwanadamu. Huo ni ukurasa wa kwanza wa kitabu cha msalaba, namna jinsi ambavyo Mungu alimpenda mwanadamu upeo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee aje aukomboe ulimwengu. Kumbe Gaspari anasisitiza tusome kitabu cha msalaba, na huo ukurasa wa kwanza ni upendo upeo wa Mungu kwa mwanadamu. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, tunapoangalia msalaba tunaishia tu kuona hizo mbao mbili na sanamu ya Yesu pale na yale maneno pale juu, au tunaona zaidi ya hapo? Tunaona nini zaidi ya hivi ambavyo vinaonekana? Gaspari anasema katika msalaba pia tunaona msamaha, Yesu alivyowasamehe wale watesi wake, pamoja na mabaya yote waliomtenda akaishia kuwasamehe. Kumbe ni ukurasa mwingine huo katika kitabu cha msalaba. Katika msalaba tunaona matumaini hai. Pamoja na maumivu yote, pamoja na mateso yote, mikononi mwako naiweka roho yangu, bado nakutegemea hata katika maumivu haya makali. Wewe ni tegemeo na tumaini langu. Hiyo pia ni ukurasa mwingine wa msalaba. Mengine ambayo tunajifunza katika kitabu cha msalaba ni ukatili wa mwanadamu dhidi ya mwanadamu. Hiyo ni peji nyingine ya uchungu. Namna walivyomtenda Yesu, namna walivyomwadhibu ilikuwa ni zaidi hata walivyoagizwa. Ukatili wa hali ya juu. Jinsi gani ambavyo tunatendeana ukatili wa hali kama hiyo sisi kwa sisi. Siku hizi inataka kuwa kama mtindo wa maisha kusikia mume amemuua mke wake, mke amemuua mume, wameua watoto. Ni habari ambazo karibia kila wiki tunasikia, tena kwa sababu za ovyo ovyo. Ni ukatili kama huu ambao ulitendeka pale tunapoangalia msalaba. Lakini pia katika msalaba tunajifunza na kutafakari ukurasa mwingine wa udhalilishaji wa mwanadamu dhidi ya mwanadamu. Yesu alidhalilishwa kwa kiwango cha juu kabisa, kwa aibu kubwa kabisa. Namna gani ndugu zangu ambavyo tunaishi, tunavyodhalilishana, tunavyoaibishana, tunavyovuana nguo mbele ya watu. Basi hayo ni baadhi ya ukurasa katika kitabu cha msalaba. Kumbe ni mwaliko wangu tena tufike katika mafundisho haya ya wiki ya damu, tujifunze zaidi na zaidi, tuendelee kufungua ukurasa mmoja baada ya mwingine wa kitabu cha msalaba kama Gaspari anavyosema. Wapendwa ndugu zangu, Mtakatifu Maria De Mattias, mtume hodari wa damu takatifu ya Yesu, katika picha zake anaonekana amekaa mbele ya msalaba, anauangalia, anautafakari, anatafakari Upendo ajabu wa Mungu kwa mwanadamu. Na kuna watakatifu wengine ambao walikuwa wakikaa mbele ya msalaba pamoja na karatasi, wanaangalia msalaba na wanapata ujumbe, wanaandika. Wakaandika vitabu vingi, vitabu mbalimbali, wakichota kutoka msalaba mtakatifu. Sisi pia tunaweza, tukiamua kukaa mbele ya msalaba, kutafakari na kuchota hiyo nguvu na hekima ya Mungu. Wapendwa ndugu zangu, msalaba ni bendera ya ushindi, ni mti wa ushindi na ukombozi. Kwa msalaba wa Kristo tumekombolewa. Tumesikia kutoka somo la pili, watu ambao walikuwa wa pande mbili, watu ambao walikuwa hawako wamoja, msalaba wa Kristo umewapatanisha. Msalaba wa Kristo umewaleta pamoja. Na pia tunaposoma waraka kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 20, kwa msalaba wake ameleta amani. Msalaba ni chombo cha amani, cha kuleta amani. Tunasisitizwa basi, kama ilivyo fahari yetu msalaba wa Yesu Kristo, tuwe na misalaba nyumbani, tuvae misalaba kama ulinzi, lakini pia tutafakari mbele ya misalaba, msalaba wa Yesu Kristo. Tunapofungua hii wiki ya damu takatifu ya Yesu kwa ibada hii ya misa takatifu, tunamuomba mama yetu Bikira Maria, mama wa damu azizi, ambaye pia alishiriki katika safari ya ukombozi hata pale chini ya msalaba mlimani Kalvari, atuombee na sisi tuweze kusafiri pamoja na Kristo hata mwisho wa wiki hii. Na Kristo anatuambia anayetaka kuwa mfuasi wake ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake na amfuate kila siku. Tuombe neema na nguvu kupitia ibada hii ya misa takatifu ya kuikubali na kuibeba hiyo misalaba yetu, ili kudhihirisha kwamba ni wafuasi wa kweli wa Kristo, na msalaba huo uwe nyenzo ya kutufikisha mbinguni, uwe daraja la kutufikisha mbinguni. Tunapovumilia magumu na matatizo mbalimbali, msalaba uwe ishara ya ukombozi na utuvushe kufika mbinguni. Itukuzwe damu ya Kristo. Milele.